Refresh.
We know recently Alikiba ameachia album yake Only One King, ambayo ina trend sasa hivi, and amefanya listening parties mara mbili kutoka Tanzania pamoja na Kenya. And of course tupo na Walimwengu leo wakielezea album ya Alikiba wameipokeaje.
Kwangu mimi nimepokea vizuri, pia nimeifurahia na nimeikubali kwa asilimia 99.99 yani.
Mitaa kwanza, mitaa imewaka, mitaa imelipuka kwa upande wangu katika wana ambao nakaa nao vijiweni. Albamu wamepokea vizuri.
Niteke. Ya, nimeuelewa sana.
Albamu nzima Alikiba akatumia muda, wewe umekubali ngoma moja tu mjomba.
Hapana, unajua katika albamu lazima kuwe na ngoma kali ambayo unaielewa.
Kwa upande wangu nyimbo ambayo naikubali sana ni nyimbo ya Sarkodie pamoja na Alikiba, pia namba 4 nyimbo ya Patoranking pia imekaa vizuri sana.
Ashikiki yani kwa ufupi. Jamaa yupo vizuri sana, yupo vizuri sana katika utunzi, uimbaji, kila kitu yupo vizuri.
Kwa Yogo ni producer ambaye wana chemistry kubwa sana katika ufanyaji kazi, pia ni watu ambao wanashirikiana kwa ujumla sana.
Ingetoa nafasi vile vile na fursa kwa maproducer wengine, kwani kuna maproducer wengi hapa Tanzania, sio Yogo peke yake. Kuna Estukizi, umeona.
Nadhani kwamba kuna ubaya wowote ule kufanya kazi na producer mmoja, ni ile tu ukaribu waliowekeana na mipangilio ya kazi pia.
Mimi kwa upande wangu ni namna ya kumfananisha Alikiba na msanii mwingine yoyote. Alikiba ni king kwa Tanzania, tunafahamu na tunafahamu ukubwa wake, miaka 18 kwenye game sio swala dogo, na tunafahamu vitu ambavyo amevifanya tokea alipoutoa muziki wetu mpaka hapa ulipo. Kwa hiyo namna ya kumcompare na kucompare kitu alichofanya kwenye album na msanii mwingine yoyote sio swala, na nalikemea hilo kwa ukubwa zaidi.
Tunavyomjua King ni King tu siku zote yani. Utofauti wanao mkubwa sana ukiangalia, achana mpangilio tu wa mashairi, vocals zake pia zipo vizuri.
Kifungo gani ungekitumia kwa ajili ya kukandamiza hao wanaocompare king wetu?
Miaka 30 tu, sababu hatumweki kwenye kifungo cha maisha. Huyu tumpe miaka 30 sababu atajifunza zaidi, kwa sababu kitamtosha kujifunza kwamba King sio mtu wa kucompare, kwa sababu ile album kwa sisi vijana tunaochipukia pengine unahitaji mtaji wa kuomba mkopo, nadhani inaweza ukaitumia kwenda kuombea mkopo.
Eh bwana, Kabaselo wewe utafungwa ukiidisi album.
Refresh.